Mimi kwa majina yangu naitwa Joyce Kiria, ni mwanaharakati ambaye ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Haki za Wanawake au kwa kifupi HAWA, lakini tumejulikana zaidi kama Wanawake Live kutokana na kipindi ambacho nimekiendesha kwa muda mrefu. Lakini shughuli zetu kimsingi zimekuwa ni utetezi wa haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Leo ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa kuwaomba mnipelekee taarifa hii kwa Watanzania na hasa kwa wanawake. Kubwa zaidi ni kumshukuru Mungu kwa kutujalia rais ambaye amekuwa na maono makubwa na uthubutu mkubwa na anayemtanguliza Mungu katika kila kitu na ambaye ameweza kupunguza matatizo ya wanawake hapa nchini kwetu Tanzania ndani ya kipindi kifupi sana cha miaka 5 ya uongozi wake. Wengi mnafahamu mimi nimekuwa kwenye harakati za utetezi kwa muda mrefu, ni miaka 10 toka nimeanza kazi hii. Kwa hiyo nimejionea matatizo mengi sana ya wanawake yanayohusu ukatili wa kijinsia, lakini matatizo mengine ambayo yalisababishwa kutokana na huduma za kijamii kudorora, mathalani kwenye afya, kwenye maji, miundombinu, uwezeshaji wa wanawake. Kwa kweli huduma zilikuwa zimedorora dorora, wote tunakiri hivyo. Lakini miaka 5 hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kufanya mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo ninaona nina kila sababu ya kuwaambia Watanzania na hususan wanawake kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais huyu tunamwombea kwa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kutubariki rais wa namna hii, na tunahakikisha tunakuwa naye ili aendelee kuendelea kutatua changamoto zetu. Kwa mfano, labda nitolee mfano machache kwa sababu ya muda. Tukiangalia kwenye sekta ya afya, utaona namna ambavyo hapo nyuma, kwanza swala la madawa hospitalini ilikuwa imeshakuwa ni mtihani, madawa hakuna. Lakini vile vile tulibaki na hospitali ambazo zilijengwa kwa awamu zote za uongozi zilizopita, ambazo ukilinganisha na hospitali alizojenga ndani ya miaka hii mitano ni kama zinalingana au zimekaribia kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani rais ana uthubutu mkubwa na ana maono makubwa ya si tu kuwatoa wanawake kwenye changamoto, lakini Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye afya kwa kweli amefanya uwekezaji mkubwa sana ambao haujawahi kutokea ndani ya kipindi kifupi. Madawa sasa hivi yanapatikana, vifaa tiba vinapatikana, watendaji wameajiriwa, zahanati, vituo vya afya, hospitali ziko vizuri kiasi kwamba ile dhana ya wanawake kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kufuata huduma za afya imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na hiyo imepelekea hata vile vifo vya mama na mtoto kuweza kupungua na vinaendelea kupungua. Lakini mfano wa pili nizungumzie swala la maji, ambapo siku zote tunasema maji ni uhai. Na wanawake, unapozungumzia maji, maji ni mwanamke. Ndani ya familia inapokuwa hakuna maji, mara nyingi si wakina baba wanatoka kwenda kutafuta maji, wanaotoka ni wanawake na watoto wa kike. Na tumeshuhudia kumekuwa na kesi nyingi sana za ukatili wa kijinsia, wanawake wanabakwa, wanawake wengine ndoa zao zinavunjika, wanapigwa na waume zao kwa sababu tu ya kufata maji umbali mrefu, na pengine wanatumia siku nzima, siku mbili mpaka siku tatu. Lakini ndani ya awamu hii ya Rais Magufuli, miaka 5 tu ameweza kusambaza maji maeneo mengi sana, kitu ambacho kimepelekea lile janga la wanawake kwenda kutafuta maji umbali mrefu kwa kweli limepungua na linaendelea kupungua sana, na tunaamini kwamba litakwisha kabisa kupitia au ndani ya utawala wake. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mambo ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli ameyafanya katika serikali hii ya awamu ya tano ndani ya miaka yake tu mitano katika sekta mbalimbali, kwa sababu ukija kuzungumzia elimu, watoto wa kike wengi walikuwa wanashindwa kupata hata fursa ya kuendelea na shule, na mimi mwenyewe ni muhanga wa hilo kwamba ukishaishia la saba basi wengi wanaishia huko kuolewa, wengine ndio tunakuja tunakuwa wafanyakazi wa majumbani. Lakini sasa hivi ameweka fursa kubwa sana ya mtoto wa kike kuweza kupata elimu, elimu bure. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunapozungumzia labda umeme, sasa hivi umeme mpaka vijijini tena kwa bei rahisi kabisa. Ukija kwenye uwezeshaji wa wanawake, halmashauri zote zinatenga fedha kwa ajili ya kukopesha wanawake na fedha hizo wanapewa bila riba. Tunataka nini wanawake wa Tanzania?
Tusipomwombea rais huyu, Mungu aendelee kumpa umri mrefu, na sisi kama Watanzania tuendelee kumshikilia, kwa sababu itachukua miaka mingi sana kuja kupata kiongozi wa namna hii. Hivyo basi, kutokana na hayo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, kwa kweli mimi nimeona tuna kila sababu ya sisi kama wanawake kumwombea Mungu na kumshukuru sana kwa hayo ambayo ametufanyia. Tukija kwenye eneo la uongozi katika awamu ya 5, tunafahamu namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa mkali kama pilipili pale ambapo watendaji wanamwangusha. Na ili aweze kufanya haya mambo yote ambayo leo hii ameifanya Tanzania imefika katika nchi ambazo zimeingia kwenye uchumi wa kati, anahitaji wasaidizi, hawezi kufanya kila kitu peke yake. Kwa hiyo alihitaji wasaidizi, na hiyo ilipelekea wale wasaidizi wazembe waweze kutumbuliwa. Ukiangalia trend ya wale waliokuwa wanatumbuliwa, utaona wengi walikuwa ni wakina baba. Hiyo inatuma ujumbe kwamba pamoja na kwamba sisi wanawake katika nafasi hizo za uongozi kwenye awamu ya 5 tulikuwa ni wachache, lakini tulifanya kazi zetu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu. Na hata rais mwenyewe mheshimiwa amekiri hilo kwa kusema Mama Samia Suluhu makamu wa rais amekuwa ni msaidizi wake ambaye amemsaidia sana. Lakini ukija kwa mfano Ummy Mwalimu amekuwa ni waziri nyota kabisa katika kipindi hiki cha awamu ya 5, hasa katika kipindi cha janga la corona. Hakuweza kutetereka na tulimuona usiku na mchana halali na mpaka tumeweza kuvuka na kufika mahali tulipo. Lakini tuna mawaziri wengi kwenye elimu, waziri wa kazi. Kwa kweli tunaona kabisa kwamba sisi kama wanawake, kwanza rais ametuamini na hatujamwangusha, na yeye mwenyewe amekiri hilo. Hivyo basi, rai yangu kwa wanawake, nataka nisisitize, rai yangu kwa wanawake ni kujitokeza kwa wingi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Tujitokeze kwa wingi sana ili tuweze kupata hizi nafasi za uongozi kwenye udiwani na kwenye ubunge. Na tutakapojitokeza kwa wingi, hii itamsaidia hata Mheshimiwa Rais kuweza kuwa na wasaidizi wengi zaidi kina mama ambao ni waaminifu na waadilifu, kama ambavyo tayari nimekushazungumza hapo awali. Kwa hiyo ni waombe wa kina mama tusirudi nyuma, na nasisitiza hivyo kwa sababu Rais Magufuli katika historia ya nchi yetu ameweza kufanikiwa kutengeneza uwanja wa kisiasa, uhuru na haki. Narudia tena, katika historia ya nchi yetu Mheshimiwa Rais Magufuli amefanikiwa kuondoa urasimu, kuondoa ile hali ya kwamba ili uweze kuwa kiongozi katika nchi hii ni lazima uwe na historia ya kifalme, uwe ni mtu unayetoka kwenye familia tajiri, uwe ni mtu ambaye unatoka kwenye familia za uongozi, uwe ni mtu mwenye fedha nyingi sana, ndio uweze kuchaguliwa kuwa na nafasi ya kuwakilisha wananchi. Lakini Magufuli ameiondoa hiyo kabisa, hiyo dhana. Hivyo sasa hivi tunaona hata waliojitokeza kutia nia ni wengi sana. Inatoa picha au inatuma message kwamba hali sasa hivi ni rafiki. Ingekuwa si rafiki watu wasingejitokeza. Ukizingatia sasa hivi tumetoka katika hali ya corona, watu wengi hawana fedha. Nadhani ndio ingekuwa ngumu zaidi kama endapo mazingira ya kuchaguana, kupata viongozi yangekuwa kama ya zamani. Watu ndio wangezidi kupotea katika kujitokeza, kwa sababu mtu asingekuwa na fedha za kutumia ili kuweza kuchaguliwa au kupata nafasi. Kwa ajili hiyo basi, wanawake tusibaki nyuma. Wengi tulikuwa tunabaki nyuma kwa sababu hatuna fedha, japo tuna uwezo wa kuongoza, na hilo limedhihirishwa na wapambanaji wanawake ambao wamekuwepo kwenye awamu ya 5, kuanzia Mama Samia Suluhu Hassan, Tulia Ackson na mawaziri wengine wameonyesha, ma DC, ma RC wanawake wameonyesha ushupavu na umahiri wa wanawake. Hivyo safari hii ndio kipindi pekee ambacho wanawake hatutakiwi kukipoteza hata kidogo. Tujitahidi kujitokeza. Tarehe hiyo 14, nenda kachukue fomu, kama ni udiwani, kama ni ubunge, twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais katika kuijenga Tanzania. Sasa hivi tayari kabla ya wakati tumefika uchumi wa kati. Ninaamini tutaweza kufika uchumi wa juu zaidi endapo sisi kama wanawake tutachukua wajibu wetu wa kuona kwamba tuna nafasi na tunawajibika kuijenga Tanzania pamoja na huyu kiongozi ambaye kwa kweli ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, nataka nitoe rai kwa vyama vya siasa viige mfano Mheshimiwa Rais Magufuli, kama ambavyo wanaona Kuna demokrasia kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, watu wanatiania, na hiyo haihusiani na swala la kiuwezo wa kifedha na historia ya mtu, bali inaangaliwa uwezo wa mtu, na hasa vijana wanapewa nafasi zaidi. Basi vyama vya siasa vingine viige mfano wa Rais Magufuli, vitengeneze mazingira rafiki hasa kwa wanawake, kwa sababu mazingira yanapokuwa magumu, yametawaliwa na rushwa ya fedha, rushwa za ngono, wanawake ndio wanakuwa wahanga. Aidha wanashindwa au wengine wanaingia lakini kwa changamoto kubwa sana. Lakini tunawaomba muige mfano wa Mheshimiwa Rais Magufuli, vyama vya siasa kwa ajili ya kutengeneza mazingira wezeshi kwa watu wote wa hali zote za kawaida, kwa maana ya wasio na pesa, lakini zaidi wanawake ndio tutakuwa wanufaika, kwa sababu kwa kawaida sisi wanawake tumekuwa wahanga wa umaskini, mali zinashikiliwa na wakina baba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata ile dhana ya kusema kwamba tuweze kuingia kwa kutumia fedha kidogo tunashindwa. Hivyo nimetoa rai yangu kwa vyama vya siasa kuwapatia watu wote nafasi, lakini zaidi wanawake, na nisisitize wanawake tutumie nafasi hii, haitajirudia tena. Kipindi cha Rais Magufuli ndio kipindi kitakachokuja kukumbukwa katika historia ya miaka mingi sana ya nchi yetu. Kwa tukitumie.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.